Of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapenda Mungu kwa sababu ya huruma zake haziwezi kutuangusha. Kila wakati tunapolala, kila wakati tunapoamka, bado tutaimba wema wake, bado tutaimba uzuri wake. Isiwe ya kwamba unaamka hauna kitu chochote, unaanza kufikiria, je, maisha yangu yatakuwa vipi? Je, watoto wangu watakuwa vipi? Watapataje school fees? Mimi mwenyewe nitapataje chakula? Tunajua ya kwamba wema wa Mungu hauwezi ukatuangusha bure. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kuimba wema wake hata katika matatizo, hata katika raha.
Ukalea mtoto alafu kabla hata hajaweza kujua mambo, unachukua simu na unamwambia kwamba chukua, unamwambia kwamba you need to have your girlfriend, you need to have this and this and that.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni wangapi? Hakuna. Baba yetu anatupenda sana, hataki tuangamie kwa vitu vya ulimwengu huu. Anataka atupe vitu kulingana na vile ambavyo tunavyomjua. Kadri tunapotembea tukijua neno lake, kadri tunapotafuta ufalme wa Mungu, hivyo ndivyo ambavyo anatuinua katika hali zetu za kawaida. Praise the Lord. Niambie kama mimi, mfano wangu mimi mwenyewe, saizi ningekuwa ninaishi to some extent, ninatumia mfano tena, ninakwambia ya kwamba huenda singekuwa ninaelewa maisha ya mtu ambaye anaishi huku. Praise the Lord. Na ni ukweli kabisa, unapoenda pale hata kuwafanyia kazi, hata unapokanyaga katika nyumba yao, wanakuambia kwamba hebu kalia kule nje. Yani, there is something that they don't know about life. Praise the Lord. Ukishajua maisha, you will know how to handle the needy and the rich man. You will know how to handle the Christians and men who are in the world. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa neno hili lililetwa na Yesu Kristo alizaliwa katika hori la ng'ombe ili sisi wote tujifunze kwake ya kwamba ninatoka katika falme, kule kuna dhahabu, kule kuna mali ya kila aina, lakini alivua yale mamlaka yake na kukuja kukuokoa wewe mtu ambaye ulio chini. Praise the Lord. Haya yote neno linafundisha na Nebukadneza kiburi kilipoinuka sana. Kwamba nimekwazwa na nani, sasa nitakaa, nimekazwa na mume wangu, nimekwazwa, siwezi kuja kanisani. I'm telling you, it will be you and God ambaye mtasimama katika kiti cha hukumu na akuulize matendo yako yako wapi? Mtoto wangu, sioni matendo yako. Ndugu yangu, fuatilia neno la Mungu. Dada yangu, sikiliza neno la Mungu na uyafuate na ukawe mtendaji wa neno. Watu wanapokudhulumu na kukuhukumu, mwachie Yesu, mwambie Yesu, kwa sababu nimetaka kukujua, ndio haya yamefanyika, nitafanya vipi nitoke pale? Wakati mwingine utahisi ya kwamba nimeshindwa kabisa, unafika mahali unapata kwamba nimebaki peke yangu, wale niliokuwa ninawakimbilia hawanitaki tena, kwa sababu ninamtumikia Mungu. Marafiki wamenikataa, majirani wataki kuniona. Wewe baki na Yesu. Yesu akauliza wanafunzi wake wakati Wafarisayo walitoka katika ule mkutano, Yesu akauliza wanafunzi wake, je, nanyi mnataka kuniacha? Na kwa sababu wanafunzi walikuwa na ufunuo, hata kama sio kwa ukubwa, waliona ya kwamba he is the word of God. Where should we go? Hapa ndipo tumepata uhai, hapa ndipo tunapata neno. Tutoke hapa twende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia mpendwa, hata changamoto ziwe za namna gani, hata kuwe kabisa kabisa unaona kwamba umefika mwisho, usiliwache neno lake Mwenyezi Mungu, kwa maana ni taa ya miguu yetu. Kwa sababu niliweza kuzungumzia mambo ambayo muovu huwa anapenda kuiba kwa Wakristo. Jambo la kwanza, Anapenda kutoa kwa Wakristo ni neno. Anapomaliza kutoa neno kwako, anakuja anatoa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukikosa neno na maombi, wewe tayari umeanza kufika in that state, hauelewi wewe ni nani, you don't know your identity in Christ. Alafu anakuja anatoa ile amani ambayo umebaki nayo na ile furaha ya moyo wako. Anapomaliza vile, sasa ninakuambia ndugu yangu, kama ulikuwa mlevi, unaenda kulewa mara tano zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema ya kwamba and I have come so that they may have life and have life in abundance. Praise the Lord. Kwa hivyo Yesu Kristo anapokuja, kama ulikuwa unaishi kwa tumaini moja, unakuwa na tumaini zaidi ya 10. Bwana Yesu asifiwe. That they may have life and not only life, life in abundance. Praise the Lord. Kwa hivyo kile kitu ninataka tukaweze kukua wale watu ambao tunatilia maanani neno la Mungu.